Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali na kubwa zaidi tukiangazia vita kati ya Israel na Hezbollah. Habari za vita vya Israel na Hezbollah moja kwa moja, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ametoa mahubiri yake ya kwanza katika takriban miaka 5. Mahubiri yake ya kwanza tangu mwaka 2020 yanakuja siku chache baada ya Iran kurusha makombora zaidi ya 200 dhidi ya Israel ili kulipiza kisasi dhidi ya mauaji ya mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah. Video imeonyesha watu wakiwa wamekusanyika kwa ajili ya sherehe ya kumbukumbu ya kiongozi wa Hezbollah aliyeuawa. Hasa ripoti zimesema kwamba Ayatollah Ali Khamenei alikuwa amehamishwa mahali salama kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye makao makuu ya Hezbollah huko Beiruti. Lakini punde tu baada ya kifo cha Saidi Hassan Nasrallah, kiongozi huyo mkuu alizungumza na kudai ya kwamba watalipa kisasi, damu ya Hassan Saidi Nasrallah haitapotea hivi hivi. Na kweli Iran ikarusha makombora zaidi ya 200 kushambulia Israel kwa amri kutoka kwa kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Saidi Ali Khamenei ametoa hotuba ya hadhara wakati wa sala ya Ijumaa ambayo ameiongoza katika msikiti wa Imam Khomeini Grand Mosalla katikati mwa Teheran. Maombi hayo yanafuatia sherehe za ukumbusho wa kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah aliyeuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beiruti. Ayatollah Khamenei mara ya mwisho aliongoza sala ya Ijumaa Januari mwaka 2020, ilikuwa ni mara ya mwisho baada ya Iran kurusha makombora katika kambi ya jeshi la Marekani nchini Iraq kujibu shambulio ambalo lilimuua shahidi kamanda wa kupambana na ugaidi Brigedia Jenerali Qasem Soleimani. Katika hotuba yake leo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kwamba tutatibua mipango ya maadui zetu, amesema wakati akitoa hotuba. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa mipango ya maadui wa Iran itavurugwa. Alikuwa akimaanisha Israel inapoendeleza mashambulizi yake ya anga katika maeneo ya Lebanon na Iran. Amesema Waislamu wanapaswa kukaa umoja na kupendana. Ni maneno ya Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran. Akitoa hotuba yake ya kwanza katika kipindi cha takriban miaka 5, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesema kuwa Waislamu wanapaswa kukaa na umoja na kupendana. Matamshi yake yanakuja dhidi ya mvutano ambao unaongezeka kwa kasi kati ya Israel na Hezbollah. Ni siku ambayo watu wamekusanyika kwa wingi mjini Teheran kwa ajili ya sherehe za ukumbusho wa kiongozi wa Hezbollah aliyeuawa Saidi Hassan Nasrallah. Picha zimeonyesha mamia ya watu waliokusanyika mjini Teheran kumkumbuka Saidi Hassan Nasrallah, mkuu wa Hezbollah aliyeuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beiruti. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi na kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea habari zetu kila wakati.